Karibu tena, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa studioni na bado ni Kelly na Bwana Martin Chomba, vile vile Bwana Steven Obiro na vile vile Bwana Odhiambo Ramogi kunisaidia kwenye mada yetu ya leo kuhusiana na gharama ya maisha kuendelea kupanda na vile vile mfumko wa bei. Bwana Chomba, si kitambo sana, miezi kadhaa ambapo serikali ilikuwa na kishindo, furaha, mbwembwe na hoi hoi katika kupokea ama kutueleza sisi wananchi kwamba kwa sasa hivi kutakuwa na njia ya kuweza kununua mafuta ambayo ni ya bei nafuu kwa kutumia sarafu ya Kenya. Mpangilio ama utaratibu ambao ulifanywa kati ya serikali ya Kenya na vile vile Saudi Arabia. Tueleze mpango huo, kwa nini kwa sasa hivi hatuoni matunda yake? Kwani ilikuwa ni usemi tu wa kuweza kumpumbaza Mkenya ama ilikuwa namna gani? Yale mafuta tuliweza kuona yaliweza kuingizwa nchini. Natumai kwamba kwa sasa hivi ni mafuta ambayo tayari yashatumika katika baadhi ya vituo vya mafuta. Kwa nini basi Wakenya kuhadaiwa kwamba bei ya mafuta itapungua kutokana na mkataba ule? Alafu pili, kwa nini kwa sasa hivi hatujaweza hata kuona dola kwa mfano ikipungua kuweza angalau kufanya gharama ya maisha hapa nchini kuweza kushuka
Naam, wakati serikali ilikuja na mpango wa government to government procurement ya mafuta, kuna zile nguzo zenye zinakuwa kwa mpango kama huo, na mojawapo ya hizo nguzo ni kwamba zile tunaita premiums za mafuta zitakuwa static, hazitakuwa zina oscillate. Unaona vile leo bei ya mafuta iko $73 per barrel, siku ingine iko 120. The premiums za mafuta ziliwekwa static, kiwango fulani, wakitarajia kwamba all other factors zitakaa constant.
kiwango fulani?
Kama zingekuwa zimekaa mahali tulikuwa kila mahali,
Lakini katika mazingira ya biashara kuna jambo kama hilo.
mazingira ya biashara ni ngumu, lakini kwa ile reason inafanya wafanye static ni kwamba wanapewa deni. Ile mafuta wanakopeshwa. Kwa hivyo mwenye kukopesha hii mafuta hataki kukua, hajui pesa yake itakuwa ngapi. So wana lock. Na sasa wakati imelock, nakumbuka nikuambia hapa ile madhara tunaweza pata kama nchi ni kwamba tunaweza poteza biashara ya export. Kwa sababu mafuta ikipitia Kenya inakuwa bei ya juu, kwa sababu premium zetu ziko karibu 118 na saa hii tunaongea mambo ya dola 73 kwa per barrel. So unapata wenye wanapelekea mafuta kutumia Kenya wanaona afadhali wapitishie mahali kwingine kwenye kuko na hiyo kushuka na kupanda kwa bei. Kwamba hiyo ndo imepelekea kwamba hakuna effect ya ile tungesikia. Kama ili ingekuwa nafuu kwetu saa hii, kama mafuta ingepanda iende juu, iende zaidi ya ile premium tulikuwa nayo, kwa sababu yetu ingebaki tu. Lakini wakati mafuta inashuka, hatuwezi enjoy hiyo benefit ya kushuka mafuta mpaka mwezi wa Disemba, wakati hii mpango itakuwa due ya kufikiriwa kama itaongezwa ama itaendelea tena.
Naam, Bwana Odhiambo, matatizo haya yanatokea wakati ambapo serikali hii iko mbioni kutafuta kila nafasi ya kutoza ushuru angalau ipate kiwango fulani cha fedha kuweza kumudu mahitaji yake ya kutekeleza miradi na vile vile kulipa madeni. Zungumzia tatizo la athari kwa Mkenya kwa ujumla, maanake ni sekta nyingi ambazo zimeathirika, na vile vile ukiangalia hata mshahara kwa mtu anayepokea mshahara utakuta kwamba zile pesa ambazo anadaiwa ni pesa nyingi, makato ambayo yanakatwa ni nyingi, tena zote kwa wakati mmoja. Athari kwa mwananchi wa kawaida zitakuwa ni zipi baadaye? Maanake kuna wengi ambao wanahisi kwamba tutafikia kiwango ambacho ni kama kilichokuwa wakati wa COVID ambapo maisha ni magumu, inanibidi nirudi shambani.
Sijui nianzie hapo kwa hiyo government to government.
Anzia popote. Anzia popote.
Mimi nilitarajia kwamba government to government itafanya kazi kwa sababu ile diagnosis tulipewa ni kwamba hawa wangwana wa kununua mafuta wanakimbilia pesa za kigeni katika benki, na kwa hivyo ile kukimbilia pesa za kigeni inafanya demand inakuwa juu na hiyo bei inaongezeka, lakini inakaa kwamba hiyo diagnostic haikuwa sawa. Manake hata ingawa anasema kwamba kuna hiyo the price is static, ambapo tuna accept ya kwamba ni sawa, price iko static, lakini dola imepungua. Dola haijapungua because the elasticity ya price would affect the price or inge affect bei ya mafuta. Lakini not necessarily bei ya dola, kwa sababu bei ya dola ni ile demand and supply, ile kukimbilia dola watu wengi mara moja ndio tuliambiwa ina affect. Kwa hivyo hapo nafikiri kuna misdiagnosis ambayo kama wanaweza enda watufanyie utafiti mzuri, alafu waseme hiyo data ni hivi, itatueleza kinagaubaga. Kwa upande wangu mimi naona Kiasi kikubwa cha dola kinaenda kulipa madeni, na serikali inastahili kubali na ukweli huo na waseme ya kwamba tuko na hiyo shida na waone vile wanaweza itatua. Hata nimeona kwa grupu mahali niko wakisema kwamba Sri Lanka tayari inaongelea kuhusu debt restructuring asubuhi ya leo. Wacha turudi kwa
Je, kuna tatizo lolote katika mpangilio kama huo wa kufanya debt restructuring?
debt restructuring
Maanake kwa sasa hivi tunasikia kwamba kuna madeni ambayo ni sharti yalipwe wakati fulani. Kwa mfano, kuna deni ambalo lilikuwa lazima mwaka huu liweze kutimia, kuna deni lingine ambalo tunalisikia mwaka ujao lazima liweze kutimia la Eurobond.
la Eurobond.
Ni madeni ambayo hatuwezi kwa njia moja au nyingine kuyafanyia mazungumzo upya au kuyabadilisha jinsi yatakavyokuwa yakilipwa.
Kuna madeni ya kigeni na kuna madeni ya nyumbani humu nyumbani. Madeni ya humu nyumbani huwa ni rahisi kwa sababu it's in Kenya shillings. Kwa hivyo either una print pesa na unalipa au unafanya kitu tunaita rollover. Manake kama ni bond unafanya rollover, unakopa halafu unalipa, halafu sasa unaendelea kulipa hii ambayo umekopa. Madeni ya kigeni yanakuja na sarafu ya kigeni. Kwa hivyo inakuwa vigumu kuprint na rollover pia inakuwa ngumu, so inabidi uende ukae chini na yule mdeni wako umweleze hali ilivyo, alafu usonge mbele.
Hali ilivyo.
Ikiwa debt restructuring inaweza fanywa vizuri, mnaweza kupata afueni. Manake hata tulikuwa tunaongea na ndugu Chomba kwamba biashara kuna ups and down. Kuna wakati unajipata uko chini na ni lazima uende kwa mdeni umweleze kwamba mimi siwezi. Ikiwa atakuja akufanyie auction, basi ndio hali ya maisha. Lakini kama taifa hatuwezi fanyiwa auction, kile kinaweza fanyika ni kwamba tunapata credit rating inarudi chini. Lakini sasa hata hivi ilivyo, credit rating tayari imeanza kurudi chini kwa sababu tunakosa pesa ya kulipa watu, tunakosa pesa ya kulipa mishahara. Kwa hivyo unakuta kwamba na hata kama credit rating bado haijaanguka kabisa, unakuta kwamba investment attractiveness imerudi chini kwa sababu tunajaribu kuangalia kila hali ya kuchukua ushuru and we are overtaxing the public, na katika hiyo process unakuta kwamba una repel investors. Kwa hivyo hata ingawa hatujarudi chini ki credit rating, tumerudi chini ki investment attractiveness. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba mahali tupo ni pabaya zaidi kuliko mahali tutakuwa ikiwa tutafanya hiyo maneno ya debt restructuring. So tunaweza iconsider. Nilikuwa naenda kwa athari za hii maneno ya kupandisha bei, na mimi nashangaa nilikuwa nauliza ndugu Chomba, mbona anaongeza bei jamaa, na Okiya Omtatah ametupa afueni. Tukajua kwamba koti imesema kwamba hii maneno waachane nayo, lakini ananiambia yeye they are subject to EPRA. Ikiwa hii finance bill itaenda ilivyo, kitu cha kwanza ambayo ninatarajia itafanyika especially kwa private sector ni retrenchment. Retrenchment zitakuwa nyingi. Kuna hapo awali unakuta kwamba wakati tulianza kuchukua madeni alafu serikali ikaanza kucheza na ushuru, tax policy, ile maneno tukaanza kuona duty on capital gains, makampuni nyingi ikaanza kufunga ama kwenda regional. Bei ya electricity ilipopanda, makampuni zaidi ikaanza kufunga ikaenda regional. Ninatarajia kwamba kuna makampuni zitafunga, na hata hivi tulivyo kuna makampuni imefunga kuandika. Yaani unakuta wenzako wanatoka kazini, unapewa shughuli hizi zinakuwa spread among wale ambao wako kazini, hawataki kuajiri mtu mpya.
Kuajiri mtu mwingine.
Kwa hivyo that is a reality ambayo tunao.
Na kwa sababu tuko na mtaalamu wa masuala ya uajiri, nafikiri vyema tuzungumzie swala hilo, na iwapo ni kinaya, kwa sababu kwa sauti moja serikali hii na najua Rais William Ruto amekuwa katika mstari wa mbele kusema kwamba serikali yake itakuwa ni yenye kutafuta njia na mazingira ya kuboresha uajiri humu nchini, haswa katika sekta za kibinafsi kwa mfano. Maana sidhani kama kuna kiwango kingine zaidi serikali ya kitaifa au hata serikali ya kaunti inaweza kuongeza uajiri ama ajira, isipokuwa tu kupitia sekta za kibinafsi na ni kuimarisha mazingira. Ikiwa tunazungumzia mazingira ambayo vile ndugu yetu Ramogi anasema kwamba ni mazingira mabovu na yatakuwa mabovu zaidi, vipi basi iwe kwamba serikali inataka kwa njia moja kuwe na nafasi kwa nyie waajiri kuweza kutoa ajira zaidi wakati ambapo mnatazamiwa kupunguza kutokana na gharama ya maisha?
Nimrod, ukiangalia katika ile manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza, kitu kilichopewa mstari wa kwanza kiliangaliwa sana ilikuwa ni ajira kwa Wakenya, na rais amekuwa akisema kuna Wakenya 5,000,000 ambao hawana ajira, kuna Wakenya 800,000, kati ya 800,000 na milioni 1 ambao wanaingia katika sekta ya kuajiriwa kila mwaka. Ukiangalia kuna Wakenya milioni karibu zaidi ya 15 ambao ajira yao iko katika sekta ya informal ama ile tunayoita ya jua kali. Sasa ukiangalia haya mambo yote, kitu muhimu ambacho kingepewa uzito ni kujiuliza, je, tutaweza kuzalisha ajira jinsi gani? Na ni vitu vitatu tu. Kitu ya kwanza ni lazima uache wale entrepreneurs, wale wenye viwanda na waajiri wapate kubakia na pesa yenye inaweza kuwa invested back, yenye wanaweza ezeka tena wapate kupanua zile biashara zilizoko. Kwa sababu unapopanua biashara ndipo unapoajiri watu wengine, na hii pesa ikiwa inatolewa kwako, basi hakuna ile njia ya kupanua hii biashara. Na usipoipanua basi hakuna vile utazalisha ajira nyingine katika nchi. Kitu cha pili tungekuwa tunaangazia mambo ya soko za bidhaa zetu. Kwa mfano katika Afrika tuko na ule mfumo wa African Continental Free Trade Area Agreement. Tungeanzia hapo na kujiuliza, je, ili Kenya iwe ndio ina supply bidhaa, inapeleka bidhaa mingi katika hili soko la Afrika tunalolifungua, ni kitu gani tunachotaka tufanye hapa nyumbani ili bidhaa zetu zipate kuwa ndizo zinahitajika sana? Kwa sababu huu mfumo wa African Continental Free Trade Area Agreement unapoendelea vizuri, basi inamaanisha kwamba nchi nyingi katika Afrika zitakuwa zinahitaji bidhaa zenye zinatoka Afrika. Basi tungekuwa tumeanza kujiposition na tungeona hiyo katika hii Finance Act ingepea hiyo uzito kusema, je, tunawezaje kuzalisha bidhaa zetu Kenya katika viwanda zetu na zipate kwenda katika haya masoko tulio nayo. Basi kitu cha tatu ambacho tungefanya, tungeangalia kiwango cha uzalishaji wetu. Kwa mfano katika soko letu tuko katika COMESA. COMESA tuko na Misri, Egypt, na tuko pia na South Africa. Ukiangalia kiwango cha uzalishaji wetu, kile tunachoita labor productivity yetu ya Kenya iko, ukilinganisha labor productivity yetu ya Kenya na ya Egypt, tuko 20%. Egypt ikitoa $100 kwa pengine kwa dola moja yenye wameweka, sisi tunatoa $20 na tunaenda kwa soko moja.
Peke yake, ambapo tunataka ushindani.
Unaona? Ndio unaona bidhaa zinatoka Egypt, zinakuja zinauzwa Kenya na Wakenya wananunua kwa bei ya chini kuliko sisi. So tungeangalia hayo mambo matatu, kuangalia kwamba ni lazima tuone vile tunaweza zalisha, tunaweza fika kwa haya masoko, tunaweza ongeza kiwango chetu cha uzalishaji kipate kupanda.
Au mambo matatu,
Sasa nini chenye wafanyikazi waajiri wanataka? Kila mtu ambaye ako kwa biashara anataka kile tunachoita environment yenye iko stable, stable environment, yani penye unafanyia biashara unaweza jua ya kwamba kwa hii miaka 3 hii ndio environment yenye naenda kufanya, itakuwa hivi.
ufanisi fulani utakuwepo na vitu kama hivyo.
So unafanya uamuzi wako jinsi unawezeka kiwanda nini kulingana na hiyo. Lakini ukiwa katika ile environment yenye inabadilika kila mara, na inapobadilika haibadiliki kwa uzuri, haisemi ya kwamba sasa mmekuwa mkilipa huu ushuru sasa tumeupunguza. Inapobadilika ni kuongeza, basi inakuwa ni mbaya sana kwa wale waajiri. So kwa hivyo kile kitu moja chenye tunataka, kwa mfano kwa miaka 3 ijayo, hatutaki kuona vitu zingine zikiingizwa zenye hazina zenye zitakuja tena kuharibu environment yetu zaidi tena penye tuko. Kitu kingine cha pili chenye tunataka tuone ni kwamba unataka ile commitment kutoka kwa serikali ya kwamba kile wanachosema Ndicho chenye wanafanya. Kwa sababu serikali inaposema ikuje na mpango, unafanya uamuzi ukijua serikali inaenda kufanya hivi. Kwa mfano, tukiongea katika hili swala la mafuta, tungetarajia tuone dola ya ile bei ya mafuta ya debe inapopungua katika soko la kimataifa, tunaona pia Kenya moja kwa moja hiyo bei inapungua.
Moja kwa moja kuna
Unaona, Mkenya hana shida na kulipa ushuru. Tukilipa hata ushuru, hata hii ushuru juu ya mafuta, hata ukifika 100%, lakini bei ya mafuta irudi shilingi 100, hakuna Mkenya atakuwa analia.
Naam.
So shida ni hii ya kwamba ushuru unaongezeka, bei ya mafuta kwa soko la kimataifa inapunguka, alafu bei ya mafuta kwa soko la nyumbani inapanda.
Naam. Bila shaka. Bwana Chomba, hapo awali ulikuwa unazungumzia masuala ya sekta za uchukuzi zitakazoathirika. Na kwa sasa hivi nafikiri nina furaha kwa sababu tuko na mwanahabari wetu Marian Nyambura yuko katika kaunti ya Nakuru aweze kutujuza tu kuhusiana na sekta ya uchukuzi. Muda mfupi kutoka sasa atakuwa tayari, lakini tunapozungumzia shilingi 13 kwa mfano kwa petroli ama dizeli shilingi 12, si pesa kidogo. Zamani ongezeko pengine ilikuwa kwa shilingi 5, shilingi 7, shilingi 3, saa nyingine hata ikawa senti. Lakini hiki ni kiwango kikubwa, japo tunafahamu kutokana na ule ushuru wa 8% ambao umeongezwa katika ule ushuru uliopo. Tueleze athari kamili hasa katika masuala ya unapozungumzia masuala ya usafiri wa bidhaa. Kwanza hata kabla hatujafikiria binadamu, maanake kuna wengine pengine hawafahamu kwamba kutoa chakula kutoka Kajiado kwa mfano, kutoka Emali kuleta hapa Nairobi, mambo yatabadilika kabisa. Ikiwa yai kwa mfano mtu amekuwa akinunua kwa shilingi 12, kwa sasa hivi bei itakuwa tofauti kabisa.
Kabisa.
Hizi ni athari ambazo si za kawaida na si athari ambazo mtu atafikiria ni za kufanyiwa mzaha.
Na ni ukweli kwa sababu kama sekta ya uchukuzi wa mafuta wenyewe, wacha sasa wa bidhaa zingine, kwa sababu mafuta tena yanasafirishwa kutumia malori. Utakuta kwamba ile walikuwa wanasafirisha na sema shilingi 1 kwa kila lita, na imekuwa wakisafirisha na shilingi 1 kila lita tangia wakati mafuta ilikuwa bei ya shilingi 80, na sasa mafuta iko shilingi 190 na bado ni shilingi 1. Unapata kwamba wachukuzi wa mafuta wameamua kwamba sasa hii biashara haiwezi kuendelea. Ikiendelea hivyo itabidi wamesimamisha kusafirisha mafuta. Kwa hivyo bei ya uchukuzi wa mafuta inapanda yenyewe. Tena bei ya kusafirisha, kumbuka kwamba uchumi wetu ni kwamba tunaagiza bidhaa nyingi sana, haswa kwa hawa wenye viwanda wanaagiza nje ya nchi. Kwa hivyo unakuta container zinakuja Mombasa, zinasafirishwa, zinaletwa Nairobi ama zinapelekwa Thika viwandani. Utapata uchukuzi wa hizo bidhaa tena bei itapanda. Na kwa hivyo ikipanda naye mzigo ikifika kwake ndo atengeneze afanye value addition, ikuwe kile kitu tunatumia tunanunua kwa duka, tena nayo itabidi bei yake imepanda.
Lakini swali la kueleweka ni kwa mfano ukitumia mtu wa bodaboda kwa mfano, ikiwa atalazimika kuongeza nauli kwa yule ambaye atapanda bodaboda yake kuelekea mahali fulani, haimaanishi kwamba, maana kuna wengine hufikiria kwamba kwa kuongeza nauli anapata faida.
La hasha. Unajua ili kuongeza nauli unaongeza ndo uchukulie serikali pesa yake. Kwa sababu hii ushuru imeongezwa, si pesa yangu ama ya Ramogi, ni pesa ya serikali. Kwa hivyo unajaribu kufikia kiwango kile ulikuwa unapata hapo mbeleni. Sasa kama mwenye pikipiki alikuwa anakulipisha shilingi 50, itabidi tu aongeze ile shilingi yake, shilingi 12 yenye serikali imemuitisha, yeye anaenda anaitisha mwenye anatumia. Alafu tena kitu kingine imechangia kukua na hii uzito ni kwamba kwa muda mrefu Wakenya hatujatangamana na bei halisi za mafuta kutoka nje. Ukiangalia regional markets, for example hapa Uganda mafuta imekuwa super imekuwa ikitoka shilingi 190, lakini Kenya tumekuwa na shilingi 188. Kwa hivyo wakati ile shida imekuwa kubwa sana, vile tena anaelezea ni kwamba all of a sudden mumerushwa, hamjui kuogelea vizuri, lakini umerushwa kindimbwi kwa deep end. Sasa unapata kwamba kujitoa hapo juu, kama vile nilikuwa nasema, mwananchi mwenye anauza mafuta na kona biashara atatoa wapi leo? Leo imekuwa ndo finance bill imepitishwa, atatoa wapi shilingi 250,000 kuongeza kwa mzigo wake? Sasa hizo shida za kutangamana na uhalisi wa bei, wakati tumekuwa shielded for so long Na hiyo veil imeondolewa all of a sudden. Mnajipata ni kweli bei ziko hivyo, lakini tena kujimudu ndo uweze kuendeleza biashara yako vile ulikuwa unaendelea inakuchukua muda. Alafu kitu ya maana sana na huwa sisahau kusema ni ile amesema hapa, Wakenya hawana shida na kulipa ushuru, na mimi nimetangamana na Wakenya wengi na mambo ya kulipa ushuru. Shida yetu ni kwamba watu wananchi hawaamini serikali, hawaamini kwamba ile ushuru ikichukuliwa itaenda kufanya ile kitu imeenda kufanya, kwa sababu serikali zingine nyingi sana zinachukua ushuru hata juu ya ile tunachukua, lakini nao wananchi wanalipia gharama kidogo ya maisha ya kawaida.
Naam, zuia hapo, tuelekee kwake Marian Nyambura, yuko katika kaunti ya Nakuru. Kama sikukosea, nafikiri anazungumza na wahudumu katika sekta ya matatu. Hebu Marian, tueleze hali halisi iko namna gani huko kwa wananchi na vile vile wahudumu ambao wako katika sekta ya uchukuzi wa umma.
Naam, shukran Nimrod. Ni kwa kweli kuwa swala hili zima ama mada hii ya leo kuhusiana na mfumuko wa bei, ikizingatiwa kuwa bei ya mafuta imeweza kuongezeka siku mbili tu zilizopita. Basi hii leo wale katika ama washikadau katika sekta ya uchukuzi wako hapa katika kaunti ya Nakuru kujadiliana kuhusiana na jinsi ambavyo wataongeza bei, wawe na bei ile ambayo wakazi hawatahisi kuwa wamefinyika. Kwa hivyo, lakini kwa sasa ni mkutano tu ambao unahusisha baadhi ya washikadau ama wale katika sekta hiyo 80 sako 86, lakini nitakuwa nikizungumza na mwenyekiti wao Stephen Muli aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na swala hili zima. Pengine hii leo tangu asubuhi mmekuwa mkijadiliana kuhusiana na swala hili la kuongeza mafuta. Nini haswa ambayo mmeweza kuzingatia, ikizingatiwa kuwa Wakenya wengi walikuwa na lile swala la iwapo mtaongeza bei ya mafuta ama nauli, pengine mtaweza pia kuhakikisha kuwa hamjaweza kuwafinya?
Enyewe kuanzia asubuhi tumekuwa na mkutano wote wa shikandau wa chairmans wa SACCOS, na tulikuwa tukiongea kuhusu kuongeza fare, na already tunaendelea na tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na nyongeza ya 20% kwa kila route because sasa kama mafuta imepanda lazima na sisi tuweze kuongeza bei ili ya kwamba tuweze kupata faida kwa ile kazi tunafanya. Naelewa ya kwamba hata kama kuko na shida, ukweli ni kwamba maisha imepanda na imepanda kila mahali. Kwa hivyo kama sasa chairmans wa SACCOS tumekubaliana ya kwamba tutaweka 20% kwa kila route ili ya kwamba tusiwe tunafanya kazi ya bure. Na hiyo tumeangalia pia maslahi ya customers wetu ya kwamba tusiwafinyilie sana na hatukuwafinyilia sana. Na najua ya kwamba because hata kila mahali, hata ukienda supermarket utakuta kwamba bidhaa zimepanda na lazima tukae kulingana vile maisha iko. Yes.
Je, ukiangalia swala hili ni lini haswa wakazi ama wale abiria ambao watatumia magari haya ya umma kuelekea maeneo tofauti, tuseme kama Nairobi hivi, pengine watarajie lini bei ama nauli itaweza kupanda, kuanzia lini? Sasa je, imepanda ama itapanda lini?
Kuanzia leo arasili, lakini tumesema kuanzia kesho ndio itakuwa officially, itaanza kuanzia kesho. Utakuta kwamba kwa mfano kama hapa kwenda Nairobi tulikuwa tunalipisha 500, sasa itakuwa 600. Yes, kwa kutoka hapa kwenda Kisumu tulikuwa tunalipisha 700, utakuta ni 800. So sasa kila ruti hata hizi za town services tumeweza kuongeza nauli. Yes.
Naam, shukran. Ni pia nizungumze na baadhi ya walio hapa washikadau katika sekta hii, pengine tukiangazia swala hili la nauli kuongezeka, mmejadiliana na mkasema kuwa idadi hiyo ama bei itaongezeka hadi kwa 20%. Pengine kwa wale wakazi ama abiria tofauti, ni nini haswa pengine kama washikadau katika sekta hii mnaweza waeleza kuhusiana na masuala hayo?
Ile kitu ningesema itabidi washikadau wa abiria wetu watuwie radhi juu imebidi tuongeze hiyo bei kulingana na bei kali ya mafuta. Tunawariria juu hata sisi ni wazazi na tuna familia, lakini inabidi hatuna namna kulingana na venye tumesukumwa.
Na je, siku mbili tumeona kuwa bei ya mafuta iliongezeka siku mbili zilizopita, jana na leo, ni nini haswa mmekuwa mkifanya? Tunajua hamjakuwa mkiongeza bei hiyo. Ni nini haswa mmekuwa mkifanya katika muda huu ili kuhakikisha kuwa hamjaenda hasara katika biashara zenu?
Kusema ukweli tumeenda hasara hata kama kwa hiyo masiku, lakini lazima tungejadiliana kama washikadau ndio tuwe na ile percentage ambayo hatutaumiza wasafiri wetu juu tunawahitaji na wao wanatuhitaji.
Kwa hivyo tumekuwa tukienda hasara na tumejitolea tu kwa hiyo muda, lakini kuanzia kesho, kulingana na venye chairman wetu amesema, itabidi tuongeze ndio tusipate hasara zaidi. Juu space ni bei kali na kila kitu imepanda bei kabisa.
Shukran. Nizungumze na mkazi mwingine ama yule mshikadau katika sekta hii. Ukianza tu pengine na jina lako, uweze kutueleza kuhusiana na swala hili zima. Baada ya majadiliano haya mmeweza kuamua hii leo bei hii itaongezeka, pengine kwa wale abiria, masala gani ambayo ibuka mngeweza kupenda kuangazia zaidi katika mkutano wa leo?
Okay, siku ya leo ningeweza kusema naitwa Ann Jehia na mimi ni mfanya biashara katika biashara ya uchuuzi. Ya kwamba biashara imekuwa ngumu kutoka wakati mafuta imeongezwa. Tumekuwa na wakati ngumu kwa sababu ni lazima uweze kumaintain hao abiria wako wasipotee, maana unajua katika SACCOS kunakuwa na competition. Lakini siku ya leo tukasema tuwe na mkutano wa kujadiliana tutaongeza kiwango kigani ili tuweze kumaintain customer wetu na tuweze kumaintain biashara yetu. Maana ni ngumu kama mfanye biashara unabeba abiria, ukifanya mahesabu yako jioni unakuta kwamba ni hasara umeenda. Ni lazima ujue utafanya nini ili uweze kushikilia hii biashara. So tukaweza kufanya mkutano siku ya leo, tukaweza kusema tutaongeza kwa 20% ili tuweze kuona ni kama kwamba tutalilia abiria na sisi wanyabiashara tutaweza kumaintain biashara yetu. Yeah.
Tunajua hii leo wanafunzi wengi wanarejea shuleni kutoka kwa likizo fupi ama mapumziko mafupi ambayo wamekuwa katika muda wa wiki moja sasa. Kwa hivyo inamaanisha kuwa wale ambao ikifikia alasiri, ikifikia saa 10 jioni pengine bei hii ikiongezeka, je, mtangazia pia kuwa wanafunzi hawa pia waweze kulipa nauli katika kulingana na bei hiyo ama kuwa watalipa na ile ya kitambo?
Ikifikia jioni, najua itakuwa na budi kukosa kusema tumeongeza nauli. Lazima wataweza kuongezea ili tuweze kuwalinda na sisi bado tulinde biashara yetu. Tusipofanya hivyo hatutaweza kuendelea because wakati mwingi unakuta mafuta ni nyingi kuliko chenye wewe umepata faida. So ni lazima tutaongeza.
Naam, shukrani.
Yeah, asante.
Naam, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo hapa katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na suala hili zima la kuongezeka kwa bei ya mafuta na jinsi ambavyo wale katika sekta ya uchukuzi wanaongeza idadi ama wanaongeza nauli yao kwa 20%. Katika kaunti ya Nakuru tumeweza kusikia kuwa wameamua kuwa wataongeza na 20%. Hivi kwamba inamaanisha kuwa kama kuna abiria yote kuanzia leo saa 10 anaelekea katika tuseme maeneo ya Nairobi, hapo awali alikuwa analipa 500, sasa ataweza kulipa takriban 600 700 hivi kulingana na gari ambalo anatumia. Kwa hivyo ni swala tu ambalo linazidi kuibuka. Tutakuwa hapa katika kaunti ya Nakuru kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, kisha baadaye Nimrod atarejea na kuzungumza na baadhi ya wageni wetu katika studio kuhusiana na mada hii yetu ya leo.